Mazoezi ya miezi 6 ukawa jeshi. Haya, posting yako ya kwanza baada ukaenda wapi?
Iraq. Iraq.
Hey, ni wakati ule ilikuwa ni Iraq and Iran, toa toa kila wakati.
Ilikuwa ni Iraq sasa wakati wa Saddam Hussein.
Hey, Opati, umetoka kuwa mchezaji, sasa hii umeshika bunduki umeenda Iraq. Ilikuwaje jamani? Na bado ulikuwa unacheza mpira ama?
Nilikuwa nachezea jeshi sasa ya UK sasa, ya British Army mzima, wako na timu kama ulinzi.
Oh, katika kambi. Okay. So ulikuwa unachezea ulinzi yao huko.
Nilikuwa nachezea ulinzi yao.
Ukaona ni mchezaji mzuri. So ilikuwaje ulipofika Afghanistan?
So nilimaliza Iraq 7 months, alafu natoka huko 6, yeah, 6 to 7 months.
Ngoja, Iraq ulipiga 7 months.
Hapo uko kwenye bado ulienda na ile battalion yako, sio?
Sasa niko na battalion yangu
Hey. Sasa mkienda hivyo mnaenda kama wanajeshi wangapi?
kama 600.
600. Haya. Ukapiga umesema miezi 7.
6 to 7 months.
Alafu ikawaje?
Unarudi back to UK. Alafu tena nikapiga Afghanistan ya kwanza, nikarudi. Alafu sasa nikapiga Afghanistan ya tatu, na hiyo ya tatu ndo niliumia.
Kabla tujafika mahali ulipoumia na kupoteza guu lako, inakuwaje katika wakati mnapoenda katika shughuli kama hizi? Sasa umejisahau kwamba we ni Mkenya ama sasa bado Ukenya wako bado upo? Na je, wanaelewa kwamba wanakuamini kwamba labda huyu kwa sababu sasa tumeenda katika vita, inakuwaje hapo?
Si ushakuwa trained.
Kisha train ya Rocho, kisha train, si ndio hivyo?
Ushakuwa trained, ushakuwa accustomized kwa lifestyle ya huko. Ushajua kitu wanataka na ushajua kazi yako ni role yako ni
Okay. Haya, ukaingia mara ya kwanza ukarudi UK.
mara
Mara ya pili tena ukaenda ukaserve another 4 months?
Hiyo bado tu in 6 to 7 months nikarudi.
Tena ukarudi. Oh, mara nyingi huwa ni muda 6 to 7 months alafu unarudi.
Alafu narudi.
Hii wakati ambapo sasa ulipopata ajali ilikuwaje?
Sasa hiyo Afghanistan ilikuwa imewaka moto. Kumbuka vita ya Iraq na vita ya Afghanistan tofauti.
Vita vilikuwa huko ama?
So Iraq mnapigana na ma Al-Qaeda, Afghanistan mnapigana na Mataliban.
Taliban ni wale wenyeji wa kule.
Na Al-Qaeda ni wenyeji wa Iraq.
Wa Iraq. Okay.
Sasa hizo ni vita mbili tofauti. Umeona, tukiwa Iraq sio ati watu wengi tulipoteza watu wengi. Lakini Afghanistan tulipoteza watu wengi.
Unamaanisha nini ukisema watu wengi?
Yaani nikisema tukipoteza watu wengi, yani nililose a lot of brothers Afghanistan. Na Afghanistan vitu nyingi zile zilikuwa zinatumaliza ni improvised explosive device. Hizi bomu wanaweka chini.
Zinalipuka tu, mnashtuka tu.
Ukikanyaga
Ma landmine zile.
si landmine, kuna tofauti, kuna tofauti ya landmine na kuna tofauti ya na IED, improvised explosive device.
Bomu yenyewe. Ndio.
Kuna tofauti kubwa sana.
Okay. Endelea tu.
Yeah.
Ushanichanganya lakini sawa.
So landmine ni haikuangi kubwa. Landmine ni kadogo tu, lakini bado inaweza cause damage kwa mwili.
Aha.
Umeelewa?
Ndio.
Ikilipuka.
Lakini sasa improvised explosive device hizi ni bomb zile sasa au wenyewe wanatengeneza, na inategemea wanatengeneza ikuwe size gani. So unaweza pata hizi mamtungi za Elianto hizi kubwa, unapata wameshikanisha hizo kama nne,
Wamezichimba chini kwa mchanga.
wamezichimba chini kwa mchanga na wameziweka in different locations.
Wow.
Sasa ukikanyaga pressure plate ambayo iko connected kwa battery, ukikanyaga ndio inalipuka. Alafu kuna zingine radio controlled. So radio controlled ni ile unaicontrol na simu.
Wanakuona umefika alafu wanalipua.
Ndo wanalipua.
Sasa janga lako hili la ambalo ulipoteza mguu ilikuwa ni
Yangu ilikuwa ni improvised explosive device. Kwanza zilikuwa nne.
hey, ukakanyaga.
Nilidrive juu. Nilikuwa na drive gari fulani. Okay, nikiwa battalion yetu, kwa sababu ile experience nilikuwa nayo, nikaenda nikafanya training.
Ndio.
Sasa mimi na deal na only heavy weapons in the British Army. So nikiongelea vitu kama heavy weapon in the British Army, naongelea vitu kama Javelin missile, naongelea kitu kama ya
Ati javelin inang'oa.
Missile.
Hiyo ndio nini?
Javelin missile. Sasa hiyo ni ile mimi niko na kompyuta yangu, nimekaa, niko na kompyuta yangu mbele, Naangalia through the lens, inanionyesha target, tuseme kama ni hii building, unaona? Nachagua, nasema hii nikitaka inatoka top attack ama napiga direct. Sasa missile.
Sasa wewe ndio unaelekeza.
Sasa mimi ndo naicontrol. Unaona? Na at the same time bado mimi ndo the leading vehicle. Yani mimi ndo mtu wa
Ndio uko mwanzo.
Wale ambao mnawekwa pembeni.
mi ndo niko mwanzo juu niko mimi, alafu niko na captain wangu pembe, kando yangu.
Sasa wewe katika hii jeshi ulikuwa umepewa rank gani? Unaongea kuhusu captain wako. Wewe ulikuwa Lance Corporal.
Mimi nilikuwa lance corporal. Hiyo ndo the hardest rank kupata. Yani hiyo ndo cheo ngumu sana kupata.
Kupata.
Okay. Vilipuzi ukavikanyaga vikalipuka. Ikawaje hapo?
Sikumbuki kitu, mimi nilijipata UK.
Eh? Hata vile ulivyotoka Afghanistan, ni masaa ngapi kutoka Afghanistan mpaka?
Sikumbuki. Sikumbuki, roughly kama siko wrong about 14 16 hours.
Yaani wewe kitu ambayo ulikumbuka mwisho ni ulifika hiyo eneo. Mengine hujui.
Hiyo mtu akiniuliza kama nakumbuka kitu ilifanyika after nimekanyaga hiyo bomb, sikumbuki. Mimi nilijipata tu United Kingdom nikiwa hospitali.
Hujui nini ilitendeka, hujui ni wangapi waliumia. Na at what point uligundua kwamba hauna guu lako?
Nilikuja kujua baadaye. Sasa mguu yangu actually sikuipoteza immediately, but madaktari waliniambia hii mguu yako ni mbaya. Na hii mguu yako utakaa nayo iko damaged ndani vibaya. Kwa sababu kumbuka si mguu peke yake. Nilikuwa na shida ya ribs, nilikuwa na shida ya back, nilikuwa na shida ya vertebrae, zote zimevunjika, collarbones, umeona? Sasa hao wakinieleza, mimi kama Mwafrika nilikuwa ile hapana, siwezi poteza mguu yangu. Jaribuni chochote ile mnaweza
Mniokolee mguu wangu.
Lakini sasa ikafika mahali haingeweza kuokoleka.
Hii ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa hiyo ilikuwa ni kupoteza mguu sasa.
Katika tukio hili.
Ile sasa ndo wakuja waseme hii mguu
Haiwezi.
Waitoe kabisa sasa.
Waitoe. Hiyo sasa ilikuwa ni 2016. Sitawahi sahau.
Na wewe kama